Tunaendelea kuangalia the masculinity, tabia za kiume, the inner tabia za kiume. Wanasema hivi, pamoja na kwamba tuko zaidi kijamii, tunatoka wapi, maisha yetu ya namna gani, lakini ndani ya kila mwanamme kuna vitu kama vitano. Kuna uimara, strength, kuna courage, ujasiri, kuna independence, kuweza kujitegemea, kuna leadership, uongozi, assertiveness, nguvu ya kuamini, ya kusema unachokiamini na kukisimamia unachokiamini. Hivi ndio vitu ambavyo viko ndani ina, yani uwe wewe Mpare, uwe Mwera, uwe Msukuma, yani hivi vitu viko ndani ya wanaume wote. Na kwa nini lazima uwe na uimara? Kwa nini uwe na ujasiri? Kwa nini uwe na uhuru wa kufanya mambo yako? Kwa nini usimame kama kiongozi? Wanasema hivi, hii ni historia ambayo inatoka tangu enzi za zamani huko. Wanaume zamani walikuwa hunters, walikuwa wanakusanya mavyakula, walikuwa wanalinda familia zao. Kwa hiyo ni lazima uwe na uimara ili uweze kusacrifice nguvu zako na chochote ulicho nacho ili kuweza kukipatia ile wanaokuhusu. Kwa hiyo kufanya kazi is not an option. Ni lazima uwe na nguvu ili uweze kuprovide for your family. Wanasema ukiwa na hizo sifa tano ni rahisi sana kuwa true to your words. Nitafanya, nitafanya. You're honorable as a man. Yes. Wanasema wanaume unasimamiwa na decisive men, sio wanaume wasiojielewaelewa. Tunao, manake ni kwamba tunasema bahati mbaya, na ndio sababu wakati mwingine naweza nikawa ninaongea kitu afu nikasema hizo sio tabia za kiume bwana. Umeona, kuna aina fulani ya hisia ziko ndani yetu ambazo they are really, chimbuko lake ni wanyama wote tuna hizo tabia. Sasa hizi ninazoongea tabia za kiume, natural instincts za kiume, ni lazima uwe self-reliant, uwe na nguvu ya kujitegemea, uwe the breadwinner, the major breadwinner. You a man. Ni lazima uwe na uwezo wa kusimama kwenye concrete ground. Take actions in emergency. Oh, hali ya kawaida, you must be the first to take action. Usisubiri. Bahati mbaya nowadays tunaona tatizo linatokea, kijana anamsukuma mbele mwanamke. That's wrong. That's very wrong. Sio tabia za kiume. Kini kikubwa zaidi, you have to be reliable. Yes, you have to, yani watu waamini kwamba kwa sababu wewe mwanamume upo, everything will be fine. Ndio sababu una insist mwanamume ni lazima awe na strength, ni lazima awe jasiri, awe na courage, awe an independent person, awe the leader, and awe na uwezo wa kuassert hisia zake. Sasa nikawa nafuatilia na nikagundua kwamba kumbe wanaume wote they are male by gender, lakini wana tofauti na uwezo wa ndani ambayo ni masculinity and manhood. Sawa, wanasema hivi, pila za wanaume ziko nyingi, lakini ambazo nimepata nafasi na uwezo wa kuzielezea vizuri ziko nne, ziko tatu. Ya kwanza ni nguvu ya mwanamume kuprotect. Yes, tangu zamani men are protectors. Ni lazima wawe na uwezo wa kuestablish kwanza, establish and defend mipaka.
Kama ni familia, you must defend mipaka yako. Wanasema hivi, ndani ya mwanamme boundaries ina create sense of identity. Mimi nani? Where do I belong? Who do I trust? Ukiwa ndani ya boundaries zako. Mipaka ni namna ambayo inakusaidia kuguard wewe katikati ya danger and safety. Kila wakati utakuwa within safety, kwa sababu kuna natural disaster, kuna human behavior and human enemies. Kwa hiyo ni lazima uweze kuprotect mipaka yako kwa nguvu zote. Umeoa, defend familia.